Kutokea hapa kwenye ofisi za Crown Media, tumefika hapa M15 TV kwa lengo la kuzungumza hapa na mchambuzi wa soka Juma Ayo. Kumbuka yapo mengi ya kimichezo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, hususan kuhusiana na jambo la mshambuliaji wa Young Africans Clement Mzize. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa juu yake. Kumbuka sasa hivi ana ofa nyingi ambazo zinamhitaji, zinahitaji huduma yake, na pia nimepata kuona na kusoma maandiko ya mchambuzi huyu Juma Ayo kuhusiana na mchezaji huyo. Yapi ambayo anazungumza kwa upande wake yeye kuhusiana na hilo atatuambia hapa. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera iko Fabian. Juma Ayo, uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo mazuri, niambie. Niambie, niko Mambo mazuri.
Nikwambie? Niseme?
Sema.
Sawa. Juma, twende tu labda moja kwa moja kuhusiana na Clement Mzize. Nimeona andiko lako ambalo umeliandika hapa. Pengine labda ningelisoma au unakumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka kilichozungumzwa pale ulichokiandika?
Nakumbuka.
Sawa, tuanzie hapo kuzungumza kile ambacho kinaendelea juu ya mchezaji huyu.
Ningekuwa niko Yanga pale, sasa hivi ningekuwa nakula lunch kwa pesa ya Mzize.
Ungekuwa?
Ningekuwa pale Yanga sasa hivi mimi lunch yangu ama dina yangu ya leo ingekuwa ni pesa ya Mzize. Ningeshamuuza muda mrefu. Muda mrefu sana. Tunatumia pesa kidogo kutengeneza wachezaji. So wakati mwingine kuna kiasi cha fedha kikija mezani kwa ajili ya kufanya mauzo, vilabu vyetu wanapaswa kufikiria mara mbili na vingine hawapaswi kufikiria zaidi. Na hasa kama pale mchezaji anapokuwa amesharidhika huko anakotaka kwenda na maslahi yake, klabu inayo room ya kumuuza, kwa sababu ukiangalia Yanga amekuwa akipokea ofa nyingi kuhusiana na Mzize, bado unaona hakuna ofa ambazo ziko closed kwamba wamefanya biashara. Wakiwa wanajitazama wao zaidi. Naweza nikawa naelewa ukiwa wao ndo wanamiliki mchezaji, lakini ukimuuliza kiongozi yote wa Yanga kwamba Mzize ana muda gani tangu anacheza Yanga, sio? Huo muda wote ambao Mzize anacheza mpaka leo wametumia kiasi gani kumtengeneza Mzize? Haiwezi kufika dola 900,000.
Kumtengeneza.
Hata dola 800,000 haiwezi kufika. Na hapo utakwenda uta plus mishahara yake, na inawezekana ndani ya hii misimu miwili au mitatu nyuma, ndani ya hii misimu mitatu miwili mitatu, inawezekana ndo Mzize akawa anaweza kuwa anaanza kuona faida ya kucheza Yanga.
Hivi umemwona Mzize akiwaka kabisa kwenye msimu wa ngapi akiwa Yanga?
Si msimu wa pili huu. Yaani akiwa kwenye peak tu msimu wa mwaka jana, msimu wa juzi wakati wa Mayele ameondoka ndo tukaanza kumuona Mzize. Kwa hiyo unataka kuniambia within 2 years to 3 years Mzize anaweza kuwa ameshafaidika na Yanga kwa kiwango hicho? Hapana, kwa sababu klabu zetu hazilipi mishahara mikubwa, hasa kwa hao wachezaji ambao ni local players. Anaweza kuwa anapata dola 10,000 mfano, ambayo ukiuliza ukifuatilia hawezi kuwa ameshaipata ndani ya miaka mitatu. Usikute kwenye wakati ana extend huu mkataba wake wa sasa hivi ndio pengine walikubaliana kiasi hicho. Ukirudi nyuma unaweza kukuta mchezaji alikuwa analipwa dola 5,000 na kadhalika, dola 3,000. Wachezaji wetu wengi wa kibongo. Sasa leo klabu inakuja na labda dola 700,000 kwa Mzize. Mchezaji anaona ninaweza nikalipwa dola 50,000 kama mshahara. Why not? You sell that player. Kwanza utakuwa umetengeneza legacy ya kumpeleka kwenye ligi kubwa. Pili, utakuwa umetengenezea taifa mchezaji wa kimataifa. Tatu, mtakuwa mmetengenezea room ya mchezaji mwenyewe kunufaika. Mimi nasema hivi kwa sababu ukiangalia deals zote za Mzize zinazokuja na kucollapse zinasababishwa na management ya mchezaji na management ya Yanga.
Zinasababishwa vipi?
Hizi management zote mbili, kila mmoja anafikiria tumbo lake zaidi. Yanga wanataka pesa nyingi zaidi kwa Mzize. Inawezekana pesa wanaona wanaweza kupata nyingi, lakini wanahitaji nyingi zaidi kwa Mzize, bila kujua Mzize atapata kiasi gani
kwenye mshahara ambao
lakini wao wapate nyingi. Management ya mchezaji wako sawa sawa kwamba tunahitaji kuboresha maslahi ya mteja wangu, sio? Wanafikiria wapate nyingi zaidi, unaelewa? Lakini hata ile inayokuja hawapati kwa sasa hivi. That is the problem.
Hapo bado hawajamwangalia mchezaji mwenyewe.
Of course.
Wanaangalia maslahi yao kama
Of course, kwa sababu kama manager Mzize mfano si analipwa dola 10,000. Timu kutoka Uarabuni wanakuambia tutakulipa dola 30,000. Kuna dola ngapi zimeongezeka hapo? Almost dola 20,000 zimekuwa juu zaidi ya dola 10,000. Faida au hasara?
Lakini kwa nini huyu mtu bado ana demand zaidi apate 50 na kuendelea, wakati value ya huyo mchezaji inawezekana currently haiko kama tunavyofikiria? Kwa hiyo watu wanataka kupush deal kwa nguvu ili at least mtu anafikiria hapa tukipata 50 either na mimi nitaishi, namna ambavyo management ya wachezaji wengi walivyo. Unapo baadaye kuna club zikija zinaangalia, no, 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 sisi kwa sasa huyu mchezaji hawezi kulipwa kiasi hicho, he has to come approve, aweze kuimprove na aweze kuprove kwa watu kwamba ana deserve kupata dola 50,000. Sasa hapo ndo kama una akili kubwa ya kummanage mchezaji, unakwenda unachukua dola 30,000. Huyu mchezaji kama atakuwa na top top performance, dola 50,000 hii hapa ndani ya msimu mwingine, kama ambavyo Yanga kuanza na dola 10,000. Sasa na ninyi Yanga sasa, kama mna nia njema na huyu mchezaji, kama kumtengeneza mchezaji hatujatumia hata dola 900,000, dola 800,000, kwa sababu hao wachezaji wetu wametokea from nowhere. Mtu alikuwa anaendesha pikipiki huko, kaja kaweka chuma pembeni, kaingia uwanjani. Umetumia gharama gani kumtengeneza huyu mchezaji? Kwa sababu kwenye basic
Kama kuna wachezaji ambao halali kabisa kama hivi umemtengeneza huyo, kuna haki ya kuvuna kila ambacho.
Wacha nikusaidie kitu kimoja. Wewe inawezekana umekuja kwenye mpira juzi. Wenzetu kwenye academies za mataifa mengine, hata huko Ase kunakowaona wanauza, wanafanya business zaidi. Senegali ukifuatilia ligi yao sio kama ya Tanzania. Wachezaji unaona wako kwenye chano wanafikiria kuwauza. The same na Morocco. Wale wako tayari kutumia hata miaka 5 mpaka 10 kumtengeneza mchezaji. Watakuwa wengi, hawawauzi wengi kwa wakati mmoja. Wakija kufanya business ya mchezaji huyu mmoja ndani ya miaka 10 yote ya kumtengeneza huyu mchezaji, academy inakuwa imenufaika. Yaani wanamtengeneza mchezaji, wanakuja kumuuza mchezaji, kuna kuwepo na compensation fee zote za training. Yaani wakati yeye yuko mdogo watu wanamnunulia vitu, wanamtengeneza, unalipa. Watu wanazicompensate kwenye mauzo ya mchezaji. Kwa hiyo ukija kumuuza mchezaji, unamuuza mchezaji dola milioni 2.
Kwa ni halali.
Ni halali. Sasa wewe leo unataka kumuuza mchezaji dola milioni 1 ambaye hujamtengeneza. Ushaelewa?
Lakini si kutokana na kiwango chake ambacho
Hicho kiwango ni cha kwake na nyinyi ndio mmesababisha amekuwa hapo. Lakini mchezaji naye ana chapa ya kwake.
Wamemtangaza wao, lakini
Na mchezaji si naye alikuwa ana effort zake. Na mchezaji kama mchezaji ni chapa. Kuna chapa mchezaji, mchezaji ni property ya club. Kuna chapa ya kwake nje ya hapo. Yaani kucheza sio tu mchezaji, kwani wangapi wanacheza na wauzwi na wana perform, wana record, wanafunga. Chapa ya mchezaji pia inatengenezwa. It's okay. Club imemfanya mchezaji amekuwa hapo. Utengenezwaji na process ya huyu mchezaji imechukua muda gani huyu mchezaji kuonekana? Mchezaji ameibuka kama uyoga. Mchezaji akaperform, Mungu akasaidia kwa sababu ana talent. Sisi wachezaji wetu wengi ni pure born talent. Wachezaji wamezaliwa. Unaona eh? Lakini hatutengenezi wachezaji. Tunaowatengeneza ni wachache. Sasa unapokuja kufanya business ya huyu mchezaji, sitaki kusema mchezaji auzwe kwa bei ya nyanya. Ushanisoma? Lakini ninachozungumza ni kwamba je, kama mtu amekuja na dola 700,000, hiyo ni bilioni moja point something, inaelekea bilioni 2 za Kitanzania. Kama Yanga na Simba tu hawezi kumsajili mchezaji ambaye yuko kwenye prime kwenye nchi nyingine kwa bilioni 1, kwa nini wewe unafikiri unaweza ukamuuza mchezaji kwa bilioni 2 ambao hujamtengeneza? At the end of the day unajua matokeo yake. Mnaweza hizi deals zinaweza zikawa zinakuja mpaka zina collapse. Mnaamua mnasema, oh, tulikuwa na plan ya kutaka kuchukua ubingwa, kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji walioko kwenye plan. Baadaye ule ubingwa mchukui, na existence ya performance ya wachezaji wetu haiwezi kuwa zaidi ya miaka 10. Ogopa mchezaji yote kwenye nchi yetu aliyecheza miaka 10 akiwa top. Unanisoma? Ndio nakwambia, ukiona kina Zimbwe wao wame maintain, wanapaswa kunyanyuliwa, kuna kuheshimiwa. Mchezaji akiwa kwenye top level miaka 5, baada ya hapo ana drop. Sasa unadhani Mzize miaka 2 na ukuja, hatujui, of course though umri wake bado ni sawa sawa, huwezi jua nini kinaweza kumkuta, either injuries na nini, mchezaji aka drop, ukaja baadaye unataka umuuze hata dola 200,000 au unashindwa kumuuza kabisa, na baadaye anamalizia soka nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba we need opportunities kwa wachezaji wetu, kuanzia management ya mchezaji na azungumze na Mzize. Bahati mbaya wachezaji wetu nao wengi elimu yao ni ndogo, kwa hata wa kwenye hizi negotiations, badala ya kufikiria vitu wamekuwa wakiwasikiliza zaidi watu kuliko wao kujisikiliza kwamba no, je, nikienda Qatar nikachukua dola 30,000 Na uwezo wangu na mimi niko determined, niko focused, nataka kufanya kitu. Mungu akasaidia 10 plus goals umefunga, watu wanataka ku extend contract. What next? Hauchukui tena dola 30,000. Klabu nyingine imekuona Ulaya haiji tena na dola 30,000 ya mshahara. Unaelekea sasa, unaelekea milioni 100 sasa kulipwa salary. So watu wanatakiwa kuamini kwenye process. Sasa hapo ndo unakutana na anayemsimamia naye umo humo anataka apate, kwa hiyo anataka kuweka ugumu. Ukija kwenye upande wa klabu yake, mimi nilimwambia mtu leo, klabu inaweza ikatengeneza clauses mbalimbali. Tunapomuuza huyu mchezaji kuna percent ambayo tunaweza tukapata kama wakina Samatta walivyouzwa. Kila anapouzwa klabu inapata percent 10% ama 20%.
Kwa hiyo wanaweza wakatumia njia hiyo.
Possibly, kwa sababu mchezaji si wa kwao. Ili sisi tusimzuie huyu mchezaji, tumuuze kwa dola 700,000. Kila akitoka kwenye hiyo klabu tutapata 10%. Ile timu itakapomuuza huko kwa dola milioni 2, 10% ama 20% klabu inaingiza. That is a lot of money. Mwisho wa siku mnaweza kujikuta mchezaji kwenye transfer yake ya timu mbili tatu mmepata bilioni 2 ambazo nyinyi huku mnakoma mnataka mpate mara moja kwa kujiangalia ni ninyi. Kwa hiyo mimi natamani kuona Yanga, bahati nzuri Yanga wanafanikiwa kwa sababu pia wana viongozi ambao wana jicho zuri la kwenda kuwa scout wachezaji. Sio kwamba Mzize akibaki Yanga ndo Yanga watafanya vizuri sana. This opportunity. Mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, of course nimesikia Yanga wana mpango wako tayari kufanya biashara, lakini hata mawasiliano ya management ya mchezaji na Yanga wanapaswa kufikiria zaidi huyu mchezaji kwa maslahi ya taifa, maslahi ya mchezaji mwenyewe. Sawa, hizi pesa si zipo tu. Sasa kama mimi leo nimenunua kiatu kwa shilingi 40,000 na mtu amekuja ghafla tu amekipenda nataka kununua kwa 80,000 na mimi nataka tena 200,000. You get the point? Yes, sasa unavyozidi kuwa juu lazima uangalie, je, hii huku juu nakokwenda effort yangu niliyofanya ku demand hii 200,000 iko kwenye mazingira ya namna gani? But kama timu zetu zitakuwa zinatengenezwa wachezaji from the bottom line, wanakuja na wachezaji, kuna training compensation, wanawatengeneza wachezaji, mchezaji anakuja mpaka anakuwa top, unaingiza vyote hivi a lot of money. Lakini mchezaji amekuja kwako, umemsajili kwenye timu ya vijana kidogo, umempandisha, ameperform, mtu anakuja na dola 700,000 na club, yes, na club zetu haziwezi kuzalisha fedha. Yanga hawana fedha ya kuzalisha, Yanga ni dependent, wanamtegemea GSM, na of course unao viongozi wanapambana, wanaleta house sponsors wanakuja. Moja ya chanzo cha mapato ya club ni kufanya biashara ya wachezaji. Ndio maana Yanga leo wanasajili, hawasajili tu wachezaji waje wacheze tu, wanasajili ili pia ikiwezekana wafanye nini? Wauze.
Juma, lakini ukiangalia kila ambacho Yanga wanahitaji kwamba nimeambiwa ni dola milioni 100 ambao Milioni 1?
Milioni moja. Eh, dola milioni 1.
Yes. Ambao imefikia thamani ya Mzize kwa namna ambayo, yani kila ambacho nakihitaji.
Thamani ya mchezaji inatengenezwa na vitu vingi, na club ndio inaweza ikatengeneza value ya mchezaji. Wanaangalia age, wanaangalia anavyo perform, wanaangalia numbers. Namba zake ziko sawa, age yake pia iko sawa sawa. Mchezaji wa miaka 30 huwezi kuanza kufikiria kumfigure out kwenye hizo bei. Huyu bado 21 kwa mujibu wa taarifa zilizopo, sio? Manake anakuwa bado, anakwenda anasogea. So club inaweza ikajua value, na value ni estimation, watu wanakadiria kwamba hii value na nini na nini. Kwa kama club inasema bilioni 1 ndio wanavyofikiria kwamba ndio bilioni 1 kulingana na wanavyoona, it's okay. Lakini mimi ukiniuliza, Mzize hawezi kuwa kwenye hiyo bei ambayo wengine tunaifikiria kwa haraka haraka ili tupate kingi, lakini we believe kwamba ni mchezaji ambaye anajipandisha zaidi zaidi zaidi, na kama Mungu akimsaidia kwa age yake akiendelea kufanya vizuri 2 years to come anaweza kuwa ni top top either hapa au kwingine. So kuna right time ya kufanya biashara ya mchezaji. I think ndio wakati huu. Kama demand yake ni kubwa sokoni, watu wanakuja, it's the right time to sell this player. Atapata hela nyingi mbeleni, wakitengeneza mfumo mzuri hata watapata pesa nyingi zaidi kupitia huyu mchezaji, lakini taifa itakuwa imepata mchezaji mkubwa anayecheza nje. Tukikomaa tunataka kingi kingi, watu wanaweza kurudi nyuma, wanataka kuja, wanataka kuja, wanaondoka. Lakini pia ili tuweze kufika kwenye soko la kiushindani barani Afrika, tukubali kutengeneza wachezaji. Tukitengeneza wachezaji leo, ukifuatilia budget za Simba na Yanga utakuta budget zao ni ndogo za usajili, budget za uendeshaji. Sasa unauzaje mchezaji kwa bei ya ambayo you think kwamba watu hawezi kuwapia kuja kuangalia, kwa sababu hata hao wanaokuja Yanga na Simba wana believe bado nyinyi hamna wachezaji wa kiwango hicho kama ambavyo Ahly anakwenda anasajili ama Mamelodi. Bilioni 1 kwa Mamelodi, bilioni 2 kwa Ahly, wanaona ni mchezaji ni very normal. Kwa Kwa sababu ya namna wanavyotengeneza fedha, namna ambavyo wanajua utengenezaji wa wachezaji. Ukija Tanzania sisi tunatengeneza wachezaji wapi? Hatutengenezi wachezaji. Unanioji hapa ndani ya mwaka mmoja unakutana na mimi niko uwanjani. Unashangaa huyu alikuwa wapi? Kumbe alikuwa anajua mpira. Sasa fedha inapokuja watu wanatakiwa kuuza, kufanya biashara. Mwingine aje, kuna vijana wapo tu kwenye timu za vijana lakini hawajatengenezewa mifumo. Sasa wafanye biashara. Club zetu zinapotokea wakati mwingine kwenye mauzo ya wachezaji inatokea kama zari tu. Vitu vinakuja kwamba wakati watu wako tayari kutoa kiasi hichi, uza chapu, wala usisubiri. Leta mwingine, klabu ingize mapato, maisha yaendelee. Kwa sababu leo ukimuuza mchezaji dola 700,000, that is over 1 point something billion. Hiyo bilioni unaweza kusajili wachezaji wangapi? Wengi tu, wawili watatu wa maana, na baadaye ukawauza tena. Hivyo ndivyo football inavyofanya kazi. Leo payroll ya Yanga I'm not sure, lakini ni hapo nyuma it was around mwaka jana sijui milioni 700 kwa mwezi, payroll ya kuwalipa wachezaji milioni 700 point something. Kama wanazidi wanaelekea bilioni sasa. Sasa uuzi wachezaji kwa sababu gani? Asante.
Sawa, kwa staili hii sasa ukiangalia Juma.
Wauze mchezaji sasa.
Subiri, subiri kwanza. Swali lilikuwa zuri sana.
Pole sana.
Kazi kwanza.
Trape la bang. Maisha binafsi. Mimi si jambo bwana. Bwana wanawake hawa. Ni taswira. Ni taswira tu naweka hapa ya Yanga. Ukikumbuka na nicheke.
Muhimu Juma.
Kana kaa tuna hospitali.
Kata kwanza.
Unajua kwa wapi mwanangu?